Katika ujenzi wa shule, mgao wa rasilimali tulishakubaliana na TAMISEMI tufanye kazi na tuna kijitabu kinachoonyesha maeneo ya Tanzania na shule zilizoko karibu na wakazi. 2027 lazima mtoto aweze kutembea kwenda sekondari kwa mguu. Leo niliitisha kidogo mgao wa fedha zilizokuja kwenye elimu hapa, nikawa naangalia, nimeuliza mwongozo unasemaje. Sasa ngoja niseme tuliokubaliana na TAMISEMI. Kazi kubwa ni kulocate eneo ambapo unaweza kusema kata hii ina sekondari, lakini kata hiyo ikawa ni kubwa kama Ubetukale. Sekondari moja haiwezi kuwabsorb watoto wote. Makubaliano yetu, shule za msingi zenye eneo kubwa na eneo hilo la sekondari, ujenzi wa madarasa ya sekondari katika shule hiyo uanze, ili 2027 ile inakuwa ni shule ya msingi huku na sekondari huku. Ili nasema deni wetu yuko hapa, nasema Tanzania nzima deni walisikie haya makubaliano ya Wizara ya Elimu na TAMISEMI. Lazima kazi ya identify eneo ambalo mtoto hawezi kutembea kwenda sekondari, shule ya msingi iliyoko hapo eneo lake linatosha. Fedha za SEQUIP zikija, madarasa ya sekondari; zikija za BOOST, madarasa ya sekondari. BOOST ni mradi wa shule ya msingi. Kama ni shule ya msingi, shule hela ziende pale, kwa sababu tumekubaliana na Benki ya Dunia ni ujenzi wa shule ya msingi. Madarasa yale tutakapotumia sekondari tunahusika ni sisi, au vipi jamani? Kwa fedha za BOOST zikija ziende shule ya msingi, shule ya msingi zinazohitaji madarasa ya sekondari, ili ikifika 2027 kila mtoto aweze kutembea kutoka nyumbani kwenda sekondari. Zikija za SEQUIP, SEQUIP ni mradi Secondary Education Quality Improvement Program. Zikija za SEQUIP zinatakiwa ziende sekondari. Deki, tizama shule ya msingi ambayo inahitaji kuwa na madarasa ya sekondari, useme hizi lazima ziwe za BOOST. Sema hapa tunaongeza madarasa ya sekondari SEQUIP, shikamoo, ingia kazini. Zikija za BOOST ziende kule, hivi forward hela zinazokuja ziende kule. Lazima safari hii lazima tuwe consistent katika allocation of resources, na hii kwa nchi nzima, kazi kubwa, lakini penye nia, yes, kwenye nia pana njia. Kwa salamu zangu kubwa kuliko zote, na ninaweza kaweka nukta hapa kwa nchi nzima, kwa sababu tulikubaliana na TAMISEMI, tuna kijitabu kinaendelea kuwa improved. Lazima Tanzania kuwe na sekondari ambayo inaweza ikaaccommodate watoto kutembea kwa mguu kwenda sekondari.